KAS Media. Wow.
Ndio, mimi naitwa Ally Gugu, ni naibu katibu mkuu ninayesimamia uwekezaji kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, lakini kwa sasa ni kaimu katibu mkuu wa wizara hiyo. Leo tuko hapa kwenye kituo cha uwekezaji Tanzania na tumepokea ugeni kama wizara. Ugeni huu ni wa Mheshimiwa Misawa ambaye ni balozi wa nchi ya Japan hapa nchini na amekuja kukutana na sisi kama wizara, lakini kubwa lengo ni kuimarisha mahusiano. Yeye amekuja kutambulisha kwa sababu amekuja hapa kama balozi mpya, tulikuwa hatujawahi kukutana naye, lakini yuko katika ziara ya kukutana na viongozi na taasisi mbalimbali za umma ili kujitambulisha, lakini kujenga mahusiano zaidi ya ushirikiano wetu. Mtafahamu kwamba sisi na Japan kwa maana ya Tanzania ni nchi marafiki, lakini uhusiano wetu umekuwa zaidi sio tu katika masuala ya kidiplomasia na siasa, lakini pia katika sekta za uzalishaji. Japan wanatusaidia katika uzalishaji ikiwemo kilimo cha mpunga hapa nchini, lakini wanatusaidia katika kujenga uwezo wa taasisi na pia watu wetu kwa maana ya rasilimali watu nchini. Wanatupa fursa ya kwenda kufanya masomo ya muda mfupi na muda mrefu Japan na hapa nchini. Mnafahamu kupitia taasisi yao ya JICA wamekuwa wakitoa msaada mkubwa hapa nchini katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi tuna mradi mkubwa wa Kaizen ambao kimsingi unatusaidia kuvifanya viwanda vyetu na shughuli zetu za uzalishaji mali kuwa zenye ufanisi. Kwa hiyo tuko kwenye mipango ya kwenda kwenye hatua ya tatu ya utekelezaji wa mpango huo, lakini kubwa sasa ambalo tuko nalo la kwenda mbele katika kuimarisha mahusiano yetu ambao tumelijadili na kukubaliana leo hapa ni kuja sasa na utaratibu rasmi maalum wa kuwa tunakutana mara kwa mara na ikiwezekana katika ngazi ya juu kabisa ya kiserikali au ya kiwizara, ambapo tutakuwa tuna mikutano mikubwa miwili itahusianisha sekta za umma lakini na sekta binafsi. Tutajadili fursa mbalimbali ambazo tunapaswa kushirikiana zaidi. Tutajadili masuala ambayo pengine yanawakwaza wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Japan nchini, lengo likiwa ni kutaka kupata wawekezaji zaidi kutoka Japan kuja katika sekta za uzalishaji, hususan uzalishaji wa bidhaa viwandani. Wao wenzetu wamepiga hatua mbali kabisa, ikiwa taifa mojawapo lililoendelea duniani katika sekta nzima ya uzalishaji hususan kupitia viwanda, na wako katika hatua kubwa pia katika uzalishaji wa bidhaa hususan zile za kielektroniki. Na sisi tuna mipango mikubwa kama serikali ya kutaka kwenda kufanya shughuli zetu kidijitali. Tunaamini tukishirikiana nao tunaweza tukafanya hilo vizuri zaidi, na hivyo tutapunguza gharama za uzalishaji au za kufanya shughuli zetu za kiuzalishaji kwa kutumia mifumo ya kielektroniki. Kwa hilo ni moja ya eneo kubwa ambalo tumekubaliana tutalifanya, lakini kubwa tukushirikisha sekta binafsi katika kufanya yote hayo. Kwa hiyo mijadala tutakuwa tukiifanya, tutashirikiana na sekta binafsi kwa karibu kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Lakini yapo malengo mengine ya kufanya kazi na miradi mikubwa zaidi, iwemo ya kuwekeza kwenye uzalishaji kwenye maeneo maalum ya uzalishaji nchini, kutenga maeneo maalum na kuyaendeleza ya kukuza vipaji hususan kwenye eneo hilo ndio lisema la masuala ya kiteknolojia. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa mahusiano yetu. Tumekubaliana tutaendelea kushirikiana kwa karibu na kufungua milango yetu iko wazi kwa upande wao, of course kwa kupitia taratibu rasmi za kidiplomasia za mahusiano yetu, mashirikiano yetu sisi kama wizara na wao, lakini lengo lao na la kwetu linaendana. Sisi tuna lengo la kukuza mchango wa sekta ya uzalishaji viwandani kufikia asilimia 18, si ndio? Sasa hivi tuko kwenye asilimia 8. Tunaamini kwa kushirikiana na wao na wadau wengine kama wao duniani tunaweza tukafikia lengo hilo. Nashukuru sana.
Yes. Ninaitwa Misawa, ubalozi wa Japani. Kama alisema, nina mpya sana. Nina jaribu kujifunza Kiswahili, lakini Kiswahili ni kigumu sana kwa Japani. So, yeah, ni kuruhusu kusema.
Kiingereza au Japani? Yeah, English. Yeah. Thank you very much. And today I have a chance to talk a lot about bilateral economic relationship between the Japan and Tanzania. And I didn't understand well what our friend said in Kiswahili, but I think that he mentioned about the long years cooperation between Japan and Tanzania. And this year we celebrate, JICA we celebrate 60 years anniversary of the beginning of its cooperation with Tanzania. And since then, through the JICA, we had also supported Tanzanians' nation building and economic development. And from now on, we would like to strengthen further partnership between the Japan and Tanzania in many ways. And in the business economic areas, the new government under Mama Samia, Tanzania is promoting also the foreign investment here in not only from Japan but also from many countries. And the Japanese business people are also interested in the Tanzania very much. But at the same time, there are also many challenges and problems for them to come here. And now the Prime Minister Majaliwa is in Japan in order to participate in the state funeral of former Prime Minister Abe, who have been fully engaged with strengthening the partnership with Africa. And but Prime Minister took also this opportunity to talk with Japanese business people. And I hope that the dialogue between the Tanzanian government and the Japanese business people and also our country, government would make great contribution to further strengthen partnership between two countries. And I'm sure that we can also overcome many problems and obstacles, challenges, and we can promote further development of our partnership. Thank you.